Nakusalimu katika jina la Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Leo napenda kuzungumza nawe kwa ufupi juu ya maana ya ubatizo katika ujumla wake. Na leo ningependa tujue kwamba ubatizo si maji matupu, bali ni maji yaliyochanganywa na neno la Mungu. Maji kwa kawaida husimama kama ishara ya kile kinachotokea katika utu wa ndani wa mtu, ambacho ni utakaso ujao ndani ya mtu baada ya mtu kubatizwa. Lakini neno la Mungu ni nguvu yenye uwezo wa kutakasa, kuhuisha na kumzaa mtu mara ya pili, si kwa mapenzi ya kibinadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunaona nguvu ya neno la Mungu imeandikwa katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu, pale asemapo, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na kwa msingi huu sasa, neno la Mungu ndilo linaloleta, au nataka uone kwamba neno la Mungu ndilo linaloleta mabadiliko katika utu wa ndani wa mtu, na sio kiwango cha maji yanayotumika kumbatiza mtu. Mungu akubariki. Tuendelee kujifunza, usisahau ku-subscribe.